I feel blessed this morning. Mtoto wangu ameniuliza, "Mama, kwa nini unafikiria huyo mtu hajawahi kutupenda?" Nikamwambia, ameniambia I miss, kuna mtu amemkumbuka. Nikamwambia, "Well, I hope na yeye amekumiss back." Akasema, "Why?" Nikamwambia hajawahi kunipenda.
Faster, faster.
Akaniuliza kwa nini hajawahi kukupenda? Nikamwambia, "Well, I don't know, kwa sababu I tried everything kumpenda, kumwonyesha mapenzi, kuwa pale kwa ajili yake."
Well, well, well.
So it was very good opportunity for me kumwelezea mwanangu about what I'm going to tell you.
Well, well, well. Well, well.
Lee, can you please sit down and keep quiet? Okay? Quiet. Thank you. Kwa hiyo nikamwambia kwenye maisha mi nimechelewa kujua, lakini I'm glad now I know, so I can teach you kwamba kwenye maisha tunakuwa very disappointed kwa sababu tunategemea vile tunavyowafanyia watu visiwe. Kwa hiyo nikamwambia hii dunia na haya maisha tunayoishi, watu hawawezi kukuheshimu kama wewe unavyowaheshimu au unavyotaka.
Where's my
Watu hawawezi kukupenda kama wewe unavyowapenda au unavyotaka. Watu hawawezi kukuhitaji wala kukutaka kama wewe unavyotaka.
Mama?
So lazima tu appreciate kwamba at least wamekuwa wakweli kutuonyesha hisia zao za kweli.
Mama.
Lakini Lee, mbona uko hivyo? Si nimekuambia ukae chini na unyamaze, sawa? Kwa hiyo nikamwambia hata shuleni, kwa mfano ukiwepo shuleni, mtu akikwambia, "Sasha, I don't like you," mwambie, "That's fine, is not necessary you to like me." Yani sio lazima wewe mimi unipende, it's fine. And if someone show you love, like "Sasha, I love you," or show you love, show love back and appreciate that moment. Kwa hiyo tulikuwa na maongezi yetu binafsi, lakini nikasema let me share, kwa sababu kwa mfano kama sisi watu wa zamani zamani kidogo tumechelewa kujua, kwa sababu mara nyingi tunakuwa hatuna maongezi kama haya na wazazi wetu. Kwa hiyo unajikuta tu kwenye maisha kwamba usipopewa that love and that respect back, au kama ule uhitaji ambao wewe unauhitaji kwa watu, unakuwa very disappointed. Lakini kama tutaweza kuwatrain watoto wetu akili zao kwamba it's okay if someone don't love you, if someone rejected you, it's very okay, kwa sababu huwezi kwenda kupendwa na kila mtu. Kwa hivyo just kama mzazi and kama mtu ambaye nimepita sehemu ambazo nilikuwa nahisi nahitajika au nahisi napendwa, nikawa rejected, and that it hurt me a lot. Lakini kama tukianza kuwawapa watoto wetu elimu kwamba it's okay kama mtu hakupendi, it's okay kama mtu hakuhitaji, it's okay kama mtu hakutaki, it doesn't mean that kwamba wewe una matatizo. That's life. I mean you, yani sio kila mtu atakupenda. That will be very good for our kids. So nikaona kwamba let me share with you guys kwamba mnaweza mkawafundisha watoto wenu nyumbani, sio lazima wapendwe na kila mtu. Hii dunia itawadisappoint sana kama watakuwa wanafikiria kwamba kila mtu atawapenda au atawajali kama ambavyo wazazi wao, watu wanaowapenda, kwamba watakuwa wanajaliwa the same, especially hawa watoto ambao tunawasomesha hizi academic. Kule kwao wana treatment za tofauti sana huko mashuleni. Walimu wana show love, walimu wanawapa watoto uhuru, yani they feel wako very special, lakini dunia ya nje sio special kama wanavyofikiria. Kwa hiyo wakija huku duniani kwingine huku mtaani wanakuwa very disappointed karibu na kila kitu. Kwa mfano mimi mwanangu juzi kuna mtu amemwambia mimi na njaa, akamwambia utajijua mwenyewe, kitu ambacho mimi mwanangu sijawahi kumjibu. Hana experience ya kujibiwa jibu kama hilo kwamba utajijua mwenyewe. In her age, she's just 8 years old, anakuambia mimi na njaa, anakuambia utajijua mwenyewe. So that's very bad. Kwa sasa alikuwa very disappointed. Kwa sababu gani? Mama yake hajawahi kumjibu hivyo. I think tunapaswa saa nyingine kukaa na watoto kuwaelezea kwamba no one going to treat you the same kama mama yako, kama wale watu wanaokupenda, ili watoto wetu wanapotoka huku duniani wasiwe disappoint na dunia. Do you understand, Sasha?
Yeah.
Lee, ulikuwa una pay attention kweli wakati naongea?
Mom.
Yes.
Can
Kwa hiyo hata ulikuwa huko na sisi. Anyway, okay, have a good weekend guys. We love you. Thank you.